Mmoja kutoka eneo la Webuye, kaunti ya Bungoma, aliyemaliza kidato cha nne anaishi na risasi mbili mwilini baada ya kupigwa risasi na mwanafunzi mwenza miaka 4 iliyopita alipokuwa anasoma shule ya sekondari ya Lokichogio katika kaunti ya Turkana. Phanice Weyaga amesalia kuvumilia maumivu akimshukuru Maulana kwa kuponea kifo. Mwanahabari wetu Willy Lusiga alikutana naye nyumbani kwao.
Unapokutana na Phanice Weyaga ana ishara tosha za uchovu na maumivu ya ndani kwa ndani. Ameishi sasa miaka 8 akiwa na risasi mbili zimekwama kifuani. Phanice anaikumbuka taswira ya tukio la mwaka 2017 alipokuwa anasoma katika shule ya upili ya Lokichogio katika kaunti ya Turkana.
Hiyo wakati nikishutiwa nilikuwa form 2.
Siku moja mwanafunzi kutoka Sudan Kusini aliyekuwa anasoma shuleni humo alitimuliwa na mwalimu baada ya kupigana na mwenzake. Aliondoka na kurejea na wanaume wengine watatu, wote wakiwa wamebeba bunduki kuja kumchukua mwanafunzi mwenza wa kike aliyedai kuwa mchumba wake bwenini.
Wakati walipigana wakapewa sasa waende nyumbani wakuje na wazazi. Na mvulana akatuambia kwamba hawezi enda akaleta mzazi lakini atakuja afanye revenge. Aliingia akaanza akafika kwa gate, akashoot watchman, akakufa, akamnyang'anya ufunguo.
Vurugu zikazuka na wanafunzi wa kiume waliposikia mayowe wakakimbia kuwasaidia wenzao. Ndipo mwanafunzi huyo alianza kufyatua risasi na kuwaua wanafunzi watano papo hapo, wengine 21 ikiwemo Phanice waliachwa katika hali mahututi.
Wakati tuliona amekuja amezima light na ameingia kwa domu moja, tulipiga nduru na akaingia kwa domu akaanza kutushoot. Wakati alitushoot, alikuwa na wenzake walikuwa wanamchunga huko nje.
Alipelekwa katika hospitali ya rufaa ya Eldoret akapatikana amepigwa risasi tatu, ila waliondoa risasi moja, zikasalia mbili kwa kuwa zipo karibu na moyo.
Lakini moja iliweza ikatoka, nikabaki na marisasi mbili.
Alihamishiwa katika shule ya upili ya Karima katika kaunti ya Bungoma.
Na hiyo ndo bado inanisumbua na iko hapa hivi chini ya matiti karibu na moyo. Na ndo maana hawajaweza kuitoa. Nataka kama serikali inaweza tu nisaidia waweze kunihudumia ili nikuwe sawa, ndashukuru.
Sasa anaishi kwa maumivu, madaktari wakisema huenda ikawezekana risasi hizo kuondolewa, ila katika umakini mkubwa.
Kuna wakati nikikaa naweza ishiwa na nguvu ama kifua ianze kuniuma tena roho inaanza kunidunda dunda.
She could be having chronic infections, she could be having what we call fibrosis, and all this may be causing the current situation that she's in. And under a team of specialized cardiothoracic surgeons, a decision needs to be made on whether the bullet can be removed or not.
Willy Lusige, KTN News, Webuye katika kaunti ya Bungoma.
Na masuala ya elimu sasa, ambapo serikali imeratibu mafunzo kuhusu mtaala.